Ya leo tumekuja kutembelea shule ya Mupeli Primary hapa mjini Bungoma na rafiki yangu Zachariah Barasa na viongozi wa chama chetu cha DAP Kenya, na tumekuja hapa ili kuweza kusaidiana na wazazi. Vile mnavyojua, maisha yamekuwa magumu sana, haswa wakati huu wa Zakayo na ushuru na gharama ya maisha kupanda. Na kati ya shule hizi zilizo mjini Bungoma, wazazi walikuwa wameomba support haswa kwa uniform ya watoto. Mambo yamekuwa magumu sana kwa shule hizi, na I want to thank my friend Zachariah Barasa na professionals for thinking of giving back to the community, for thinking of supporting wazazi na Wakenya ambao wamefinyika sana. Na hii ni kwa kila mzazi na sio tu wazazi, hata walimu pia, sababu ushuru umeendelea kupanda tangu 2023, mambo ya bottom up, everything has gone up, lakini the pay slip imeendelea kupungua na maisha yameendelea kuwa magumu. So siku ya leo tukiwa hapa, tunataka pia tuambie wabunge wetu, the finance bill 2025 is coming. Yale waliofanya mwaka jana, wakaongeza ushuru, watoto wetu wa Gen Z wakaja wakafa. Hatutaki tuone Gen Z tena. Ikifika mwezi wa sita tarehe 25 will be the anniversary of the Gen Z revolution. But the rate at which everything is going, we see another revolution coming. Tumesikia wenzetu wa ODM wakiongelea juu ya jambo hili, lakini tuwaambia pia wenzetu wa ODM ya kwamba do not preach water and you drink wine. Haiwezekani ya kwamba ninyi mmekubali mwe katika hii serikali, mmekubali kuwa Zakayo, sababu ushuru huu Bwana Mbadi ndio anaenda kupandisha. So let the decision be made ya kwamba kama tunajali Mkenya, tusipoziba ufa tutajenga ukuta. We do not wish to see another Gen Z revolution. The storm is forming, we can feel it coming. Tujali wananchi walio chini, kama wazazi wa hapa Mupeli wanaolia, wanyonge ambao hawasikizwi sababu ya viongozi walio juu na hawajali walio chini. Lakini leo tuambie aliye juu mungoje chini, na hawa wananchi wanawangoja. Are struggling. Lakini ukiona walio juu wanachukua mabilioni ya pesa kuendelea kuunda State House, wanabadilisha hii, wanabadilisha hii, badala hizi pesa zije shuleni capitation ili shule ziwe properly run. Lakini there's a serious upside down. Hii mambo ya bottom up imekuja pia kwa priority ya serikali hii. Leo tunavyoongea, sio tu shule hazipati pesa, kaunti zetu pesa zinachelewa, magavana wanalia, walimu wakuu wanalia, wazazi wanalia, polisi wanalia, wanajeshi wanalia. Hivi leo kwa mara ya kwanza wanajeshi wetu wamenyang'anywa chakula cha mchana, lunch, wanaambiwa pay as you eat. Na hawa wanapoenda kupigania sisi taifa letu kule Somalia na Al-Shabaab, do we tell them pay as you fight? So haya ndio baadhi ya mambo tunasema there's something terribly wrong na hii serikali. Priorities zao are wrong. Leo ndugu zetu wa Turkana wamechinjwa kule Todonyang, zaidi ya watu 20 30 wameuawa na wale majirani wa Ethiopia. Sisi badala ya kulinda mipaka yetu na kulinda wananchi wa Kenya, tumechukua askari wetu wameenda Haiti kwenda kulinda watu wa Haiti na Wakenya Turkana wanauawa. So Bwana Ruto, where are your priorities? Wakenya wanauawa huko Nairobi, mnakaa na Janjaweed, watu kutoka Sudan, rebels, Janjaweed ndio umeleta Nairobi badala ya kulinda usalama wa Wakenya. So we are saying the priorities of this government are upside down, they are bottom up, and we are saying Kenyans must come together to say enough is enough, Ruto must